Habari yako mama? Habari yako? Habari yako? Yeah? Habari yako? Shida nini? I set you free. Free. Shida nini? Shida nini?
Sikilizani na wanaume,
Yeah?
sikilizani na bwana wangu.
Usikizani na bwana yako? Unachukia wanaume?
Mimi naona tu kumchukia, alafu akafika mahali anisaidii.
Oh, unaona tu kumchukia.
Naona tu namchukia, simutaki.
Na ukiona mwanaume mwingine wa nje unamchukia?
Bila nilikuja Nairobi nilipata tu yeye. Sasa kufika mahali akaanza kuniambia kumchukia tu, sitaki nioleke. Ngamwambia mimi nakuja tu kutafutia watoto wangu. Akaanza kunipiga na nipiga, sasa roho yangu ikakamkataa. Hadi
Ikamkataa.
saa kutoka Sunday hajakuja kwa nyumba.
So na wewe unasikianga umutaki.
Simutaki.
So mtazamaji, unaweza ukahakikisha ile kitu nimekwambia, zile nguvu zilikuwa na huyu sio nguvu za kawaida. Na ndio naona hata awe na mwanaume kama ameangusha wanaume wanne wazito, nguvu ambazo si za kawaida. So ndio naona ya kwamba sometimes unaangalia huyu unaona ya kwamba sio kitu ya kawaida kwake. Kuna vitu zingine unapoangalia unaona hapana. Na unaona yeye anasema anachukia bwana yake, hataki bwana yake. Kwa hivyo ni roho ya kupigana na wanaume. Sema Bwana Yesu, asante kwa kunikomboa.
Bwana Yesu, asante kunikomboa.
Kuanzia leo nitakuwa sawa.
Kuanzia leo nitakuwa sawa.
Nitapenda bwana yangu na tutapendana.
Napenda Bwana wangu.
Na tutapendana. Na tutapendana. Unaona hiyo roho haitaki. Kwa jina la Yesu namweka free. Sema Bwana Yesu, asante kwa bwana yangu.
Bwana Yesu, Bwana,
Asante kwa bwana yangu.
asante kwa maneno.
Tutapendana. Tutapendana. Haya, nyinyi msemeni, semeni tutapendana. Haya basi, sema tutapendana.
Taki, taki, taki anisaidie.
Utaki? Tunataka.
Watoto wangu hataki niwasaidie. Anachukua pesa yangu anatumia. Watoto wangu wanateseka nyumbani, ningemwambia nikae peke yangu.
Kuja.
Heri nitafutie watoto wangu.
Wekelea mkono kwa kifua hapa. Baba, katika jina la Yesu naondoa uchungu wa mama huyu ndani ya roho yake. Kuanzia sasa namweka free. Sema amen. Fanya hivyo mama. Unasikiaje? Hiyo pepo imeenda. Sema Bwana Yesu, tutapendana.
Bwana Yesu. Kipasta, sitaki.
Utaki mpendane?
Sitaki huyo mwanaume amenitesa sana.
Unataka mwingine?
Labda Mungu atanipea mwanaume mwingine huko mbeleni. Lakini huyo sitaki.
Kwani sasa kama utaki utapata mwingine?
Mungu atanipea kama amenibali. Kama si hivyo nitafutie watoto wangu nikae, nitafutie na mama yangu anateseka. Yeye hafanyi kazi, mimi naenda kutafuta, alipe nyumba, anasema mimi nilipe nyumba. Anunue chakula kwa nyumba, anasema mimi ninunue. Na niko na watoto watatu nyumbani, nilizaa na yeye, nilikuwa na wawili, nikazaa na yeye watatu. Huyo mtoto hata kununua hata suruali ya ndani anunui, anakutusi tu na kukupiga na kukuchukua pesa na kuitisha kila siku. Wewe unaenda kufanya kazi kufanyia nani? Leta pesa yako.
Na yeye akifanya zake anakupatia.
Mimi sionange pesa yake. Pesa yake kama amenunua chakula anakuambia sina kunyanyisha.
Una?
Ati nakununulia chakula na mnakula. Mimi pesa yako inaonea tu kwa chakula mara moja kwa wiki ama mara mbili.
Nyama mnakula mara ngapi?
Anapenda nyama kila siku, hata ananiambia mimi niende ninunue na nimepata 300 kwa siku.
Lakini yeye akusaidii.
Anisaidie hata nguo aninunue, hata kiatu, hata nywele mimi mwenyewe natengeneza. Yeye anaitisha tu pesa kutoka kazi, anataka pesa.
Anataka hiyo pesa anapeleka wapi?
Anatoka naye nje, kama anaweza toka naye anasema ati nafanya plani nyumbani. Unaenda nyumbani hata nyumba hajashimba, na anachukua pesa kila mwezi.
So wewe unatakaje?
Mimi nataka niachane na yeye. Hata nimeomba Mungu bila alienda Sunday. Ninaomba Mungu kila siku nimwambie kama ametoka, aniachie tu hai nitafutie watoto wangu asinirudie tena. Nimeona hii mwezi imeisha hajarudi kwa hii nyumba.
Niende nitafute nyumba ingine nikae, niite mtoto wangu mwenye nimepeleka mtoto mdogo akuje.
So alitoka Sunday na hutaki arudi.
Sitaki.
Nikuombee maombi asirudi?
Niombee pastor, akiniombea asirudi.
Oh my God.
Nateseka miaka 7 na huyo mwanaume. Sikuwa hivi. Vile niliingia Nairobi nilifanya kazi yangu ikanona. Nikarudi nyuma nikakaa tu kama mwenye ako na ukimwi.
Nikuombee asirudi.
Asirudi pastor. Mungu atanipea kama Mungu ameniona nitaoleka, atanionyesha bwana mwingine.
Okay. Sema Bwana Yesu, nipatie amani.
Bwana Yesu, nipatie amani.
Nimechoka kama mwanamke.
Nimechoka kama mwanamke, nimechoka.
Nimechoka. Nipe tu amani.
Nimetoa amani.
Kile kitaniletea amani
Kila kitaniletea amani
ndio kiingie kwangu.
ndio kiingie kwangu, ninde na nitakutumikia siku zote za maisha.
Nilinde nami nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Inueni mikono tuombe huyu mama. Baba, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru maana hii ndio uliniitia. Mama huyu akurudie tena akiwa na amani. Akurudie tena akishuhudia kwamba ulimuonekania. Muondolee kila kikwazo Bwana, maana wewe ndi Mungu. Angalia, ndio mama watoto na watoto wanalia. Bwana, mpe amani. Naomba kama nabii wako na watu wote waseme amen.
Amen.
Thank you very much. Wangapi ndoa zao sina shida wakuja hapa? Wangapi ndoa zao siko na shida wakuja hapa? Kama ndoa yako iko na shida kuja hapa. Kabla hajaamka hapa tusuluhishe hii kesi. Ni roho tu, amsha huyu. Kama ndoa yako ina shida kuja hapa. Simama hapa tu. Kama ndoa yako ina shida yote. So pitia upande ile please. Pitieni huko. Kama ndoa yako iko na shida, tutasuluhisha tu saa hizi. Hii inaitangwa spirit tu. Ikishuka imeshuka. Songa karibu hapa. Wekeleeni mikono kwa huyo. Vile huyu Mungu amepatia huyu amani, nyote mtakuwa na amani. Wekelea tu kwa mabega. Kwa mabega ya mwenzako hapo. Wekelea tu mzee, hata kwa mabega hapo tu. Wekelea tu. Vile Mungu amepatiana amani kwa huyu, amani itakuwa kwa kila mzee na kwa kila mama. Sema amen. Kama ndoa yako ina tatizo lolote, unaonanga either ni ugonjwa, either bwana yako hamsikizani, mother in law hamsikizani, ile familia uliolewa hawakupendi, wewe shika mtu tu hapa. Ulioa ndoa ambaye mke wako mnasumbuana, wekelea mkono tu hapo, hiyo roho itaondoka. Tuseme kwa sauti, Bwana Yesu, kuanzia leo tupatie amani katika ndoa yetu.
Bwana Yesu, kuanzia leo uletee amani toka ndoa yetu.
Tunataka amani, tunataka amani, tunataka amani, tunataka amani, tunataka amani.
Tunataka amani, tunataka amani, tunataka amani, tunataka amani, tunataka amani.
Kuanzia leo Bwana, tunataka amani.
Kuanzia leo. Tunataka amani.
Oh my God. Bwana wapatie amani. Bwana wape amani wa mama.
Mungu akaacha kunisaidia Jehova.
Bwana wapatie amani.
Baba akaacha kupigania kwa watoto wangu.
Bwana wapatie amani tu.
Baba akaacha kupigania kwa mume wangu.
Oh my God. Thank you my Father.
Baba ni
Oh my God. Bwana wapatie amani tu. Bwana wapatie amani. Bwana wape amani tu.
Asante mtakatifu Baba.
Bwana wape amani.
Baba akaacha kunipigania kwa ndoa yangu.
Thank you my Father.
Baba akaacha
Thank you my Father. Thank you my Father. Bwana wape amani. Bwana wapatie amani tu.
Asante mtakatifu.
Inueni mikono juu kila mmoja. Inueni mikono juu.
Nimehangaika ya kutosha Baba.
Thank you. Thank you. Thank you.
Malaika wa siku yangu Jehova.
Mtazamaji uko pale nyumbani, kwa njia moja ama ingine hauna amani katika ndoa yako. Just believe God. Just believe God. Pata amani kwa jina la Yesu. Pata amani. Thank you. Thank you. Pata amani. Thank you mama. Thank you. Thank you. Thank you. Mtazamaji, Mungu huongea kwa safari moja. Mungu huongea kwa safari moja. Na vile unaona hii roho imeshuka, mamilioni ya watu mtakuwa na amani. Mamilioni ya watu mtakuwa na amani. Mtaona Mungu akitenda, mtaona Bwana akibadilisha. Kutoka sasa mtakuwa na amani katika ndoa zenu. Mtakuwa uwe mwanaume ama mwanamke, pokea amani kwa jina la Yesu. Pokea amani kwa jina la Yesu. Pokea amani kwa jina la Yesu. Anayeingilia ndoa yako, hiyo upako ya hapa Ikamuingilie kwa jina la Yesu. Muwe na amani katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mpigie Yesu makofi mazuri. Thank you very much. Oh my God. Pokeeni amani tu. Thank you mama. God bless you. Bwana amekupa amani.
Asante.
Bwana amekupatia amani.
Asante.
Kuanzia leo utakuwa na amani.
Asante. Asante.
Pokea amani ya Yesu.
Amen.
Pokea, pokea amani tu. Pokea amani tu. Pokea amani ya Yesu.